Kwenye sera makubwa ni kwamba mfumo wetu wa elimu ni elimu ya lazima ya miaka 7 ambayo ni elimu inaitwa ya msingi. Elimu ya lazima ya miaka 7 ambayo ndiyo elimu ya msingi. Ile sera ya 2014 inasema elimu ya msingi itakuwa miaka 6, elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Baada ya kuongea na watu na kila kitu, wamesema twende na elimu ya lazima miaka 10. Kwa hiyo sasa muda wa mtoto kukaa shuleni kwa amri, kwa lazima, apende asipende, tunaondoka miaka 7 tunaenda miaka 10. Na hivyo ndivyo wamekuwa wakifanya wenzetu Zanzibar. Na leo nimefuatilia kidogo Zambia, wanabadilisha, wanaenda hivyo hivyo tunavyokwenda. Lakini sasa katika miaka 10 tumeitenga maeneo mawili. Elimu ya msingi miaka 6, elimu ya sekondari ya chini miaka 4. Kwa hiyo usisikie mtu akisema wamepunguza elimu ya msingi kutoka miaka 7 kwenda miaka 6. Mwambie ndio, lakini elimu ya lazima imetoka miaka 7 kwenda miaka 10. Elimu ya msingi tumepunguza kwa sababu tumedecongest. Tumeondoa kurudufu rudufu mambo. Tumepunguza baadhi ya vitu, tumepunguza uzito. Tunataka mtu akisoma kwa mfano anasoma Kiingereza, asome Kiingereza cha kuongea kabla ya kanuni sana, present participle tense na kadhalika. Mambo muhimu sana. Yaani ajifunze communication. Alafu anakwenda na kanuni huko mbele ya safari. Lakini wakati tumepunguza ule mzigo na kuondoa kujirudufu rudufu, mliosoma mnakumbuka kuna kitu kingine darasa la kwanza unakuta, la pili unakuta, la nne unakuta hicho tumeondoa. Tumesema hiki kikae wapi, darasa gani kiingie na kifundishwe kieleweke, tusirudie rudie sana. Okay? Lakini pamoja na kupunguza, tumechopeka baadhi ya vitu. Kwa mfano taaluma ambayo inamjenga mwanafunzi kitehama imechopekwa, yani embedded katika masomo kadhaa, kumpa ile fikra mantiki ya kuanza kufanya programming, wanaita coding, imechopekwa humo, kila katika somo hili limewekwa hivyo. Akimaliza kidogo anaweza akaenda akaingia katika masuala ya programming haraka. Lakini tumetoa fursa kwa shule ambayo inaweza kupata mwalimu kufundisha masomo ya ziada ya lugha. Mtoto akiwa mdogo anaweza akachukua lugha kwa hiari, ni sio somo la lazima. Kwa hiyo Kifaransa, Kiarabu, Kichina vitakuwepo kwa hiari, sio lazima. Yupo mwalimu pale, hey, unataka mwanao ajifunze Kiarabu kama lugha, inaweza kumsaidia kiuchumi, inaweza kumsaidia kwa imani yake. Kukawa na mwalimu, na tutapenda tu na walimu, anaweza akachukua Kiarabu kama somo la ziada na sio somo la lazima. Kichina, uchumi wa dunia sasa hivi, China anavyokwenda huko, Kifaransa, utalii. Kwa hiyo miaka 6 shule ya msingi atafanywa tathmini. Halafu baada ya hapo anaendelea form 1, form 2, form 3, form 4 kwa lazima. Baada ya miaka 10 tunapenda kila mtu aendelee kusoma. Lakini sio kwa mjeledi tena. Ila tutakuwa tunashawishi, endelea kusoma, nenda high school, nenda polytechnic, nenda chuo cha ufundi na kadhalika. Sasa katika kusoma kule, elimu ya msingi ni basic, yani ni more than basic, yani kwa sababu inakujenga foundation, inakujenga foundation. Ukimaliza form 6, darasa la 6, ukimaliza darasa la 6, ukifika sasa unaenda sekondari, utaona kuna njia panda pale. Utasimama pale unaambiwa huku umepunguziwa sana masomo ya darasani. Huku yako huko mzigo kidogo, additional mathematics nini yako my trigonometric unaweza kukutana nayo huku. Huku ukienda tunaita elimu ya amali. Yako masomo ya darasani ya kitaaluma taaluma, elimu ya amali. Sasa hivi kuna choice 60 zile zinazofundishwa VETA zimo, unachukua huko unachotaka kusoma. Mimi nataka kusoma ufundi magari, utafundishwa ufundi magari na utasoma yale masomo mengine. Ukifika form 4 unapewa zako cheti cha form 4. Na hapo hapo unapewa cheti, watu wanakiita cha VETA, tunatoa NACTVET, unapewa kile cheti. Kwa hiyo ukitoka pale garage inaweza kukuajiri hapo hapo, kwa sababu lazima utoke uko miaka 4 Miaka 4 unafundishwa. Sasa jamani, usipoelewa hapo inakuwaje tena? Unaweza ukawa unaenda kujifunza muziki, elimu ya amali. Na amali ni nini? Amali ni kile ambacho sasa hivi tunakiita elimu ya ufundi na ufundi stadi. Sasa hata umwambie mtu vipi, ukishaweka neno ufundi, ufundi stadi ni pamoja na mapishi, muziki, lakini watu ufundi wanaangalia nyundo tu na msumari. Sasa tunaona hii watu hawaelewi, yaani kujifunza ufundi kupanga matofali. Amali ni neno tumetohoa kutoka Arabuni, liko kwenye kamusi sanifu ya Kiswahili. Wenzetu wa Zanzibar walianza kulitumia mapema. Ni mafunzo ya kazi. Kwa hiyo muziki utajifunza kujua muziki huo, lakini unaweza sasa ukawa mwanamuziki ukapiga ukajiajiri au ukaajiriwa ukafanya kazi kama hiyo. Utajifunza nota, utajifunza kupiga vyombo na kadhalika. Unaweza ukafanya mafunzo ya amali michezo, mafunzo ya amali kilimo, mafunzo ya amali uhandisi. Sasa zile Tanga Technical School, Ifunda Technical School, Bwiru Technical School, Moshi Technical School. Sasa yale ni mafunzo ya amali uhandisi, na yale tutaanza nayo. Kwa kutoka kule umekamilika. Na zamani ilikuwa hivyo. Kwa hiyo pale njia panda ni utaenda ama huku au utaenda kwenye elimu jumla. Ukaenda ukafanya mambo mengi, ukasoma na historia na nini. Yako masomo ambayo yatakuwa lazima utapita huko utakwenda. Alafu mkifika form 4 wewe elimu jumla unapata cheti chako cha form 4. Unaweza ukaenda high school miaka 2. Baada ya hapo chuo kikuu miaka 3 au ukaenda polytechnic na kadhalika. Mafunzo ya amali ukimaliza form 4 una vyeti viwili, cha kuajiriwa na cha form 4. Yaani una ufundi, una ujuzi kazi. Hapo rais wetu aliahidi bungeni kuzingatia elimu ya ujuzi. Ndio hilo tumelitafsiri sana ni mafunzo ya amali. Form 4 ukifika unakwenda high school miaka hii 3. Ukimaliza diploma unaajirika kabisa kwenye diploma hiyo. Hao wengine high school miaka 2. Mnaokumbuka tulikuwaga na high school Mkwawa pale, ndugu yangu. Ilikuwa miaka 3 unapata diploma ya ualimu na cheti cha form 6. Sasa hivi na sisi tutakuwa na mtindo huo, mafunzo ya amali. High school unakwenda na unaweza kwenda mpaka PhD. Kwa hakuna kunyanyapaa mafunzo ya amali kabisa. Unaweza ukaenda vocationalized PhD. Unaweza ukaenda mpaka kule. Kwa hakuna mtu kusema mimi na elimu jumla, elimu jumla sawa, hatujaikataa. Na elimu amali sawa, hatujaikataa. Hakuna iliyo bora kuliko nyingine. Ni choice yako, au sio bwana? Kama ilivyo Simba na Yanga. Mwana Yanga nadhani Yanga nzuri zaidi na wanakosea kweli kweli. Mwana Simba naamini Simba bora zaidi na hapo nadhani wanapatia. Lakini huwezi hata mshindani mpaka kesho, hamwezi kuelewana. Aliye mafunzo ya amali ameenda kwa sababu anapenda mafunzo ya amali. Elimu jumla anaenda kwa sababu anapenda, hakuna cha kusema hii ni bora kuliko hii. Tunataka kuliondoa hilo. Kwa hilo ndio kubwa. Mitaala imetengenezwa kwa maana hiyo. Sasa siendi sana kwenye mitaala. Kwanza mitaala tulianza kuchukua kwa mafunzo ya amali ni mitaala ambayo tunayo tayari, imeidhinishwa na NACTVET, Baraza la Ufundi na Ufundi Stadi. Tutalibadilisha jina tu, litaitwa Baraza la Mafunzo ya Amali Tanzania. Kwa hiyo mitaala ni ile ile tutaitumia na tutakuwa tunaendelea kuiboresha, kwa sababu swala la mitaala sio sera. Sera lazima idumu kwa muda mrefu. Mitaala inabadilishwa kiufundi kwa hali inavyokwenda. Sasa ningependa nieleze tutakavyotekeleza ili watu wasije waseme baada ya mwaka sasa kumbe yalikuwa maneno matupu haya. Ni muhimu tujue tunakwendaje. Je, haya mageuzi tunayatekeleza kwa mkupuo au kwa awamu? Tulikataa kutekeleza kwa mkupuo. Na tumejifunza kwenye nchi, wakati tunafanya hii kazi tulipeleka timu zetu kwenye nchi ambazo walifanya wakashindwa vibaya sana. Na tumepeleka kwenye nchi ambazo walifanya wakafanikiwa vizuri sana. Na moja kati ya vitu sababu za kushindwa ni kujaribu kuchukua kila kitu na kukifanya kwa wakati mmoja. A big bang. Pam, kila kitu. Kwamba haya mwakani mitaala mipya shule zote. Hapana. Tumeamua kwenda kwa awamu. Tutaenda kwa awamu katika dimensions mbili. Tutaenda kwa awamu kwa madarasa yatakayoanza na mitaala mipya, na tutaenda kwa awamu kwa shule tutakazoruhusu zitoe mafunzo ya amali. Nianze na mafunzo ya amali. Tutakuwa na uchoyo mkubwa sana Katika kulinda hadhi ya zile shule ambazo zitatoa mafunzo ya amali. Kwa hiyo ili tutoe kibali kwamba shule hii itoe elimu ya amali, tutataka tujihakikishie mambo yote muhimu yamekamilika, ili mtoto asiende kule wazazi waseme wanatubabaisha tu, ameenda kufanya mziki, amerudi hapa hajui kucheza piano, hajui kusoma nota, hajui chochote. Michezo gani? Hamna uwanja pale, hamna vifaa vya michezo, hamna nini. Mapishi, hamna jiko, hamna hata vifaa vya kupikia, anaenda kujifunza nini mwanangu? Uhandisi, hamna karakana, hamna vifaa vya karakana. Kwa hiyo mafunzo ya amali tutaanza kidogo sana, alafu tutaenda tukiongeza. Tutakuwa waangalifu kweli, ni shule ipi tutaiendorse, wewe toa mafunzo ya amali. Kwa hiyo pamoja na matumaini makubwa, na ningeomba kupitia kwenu baraza hili mjue tutaenda kwenye mafunzo ya amali taratibu, tutajifunza, afu tutaongeza, afu tutaongeza. Bora uanze hata kama ni 2% alafu unaongeza, kitakuwa kitu cha uhakika, lakini lazima uwe mvumilivu. Na ndio maana nimesema matumaini haya ni vizuri nikayaelezea yasiondoke sana kwenye uhalisia. Alafu baadaye watu wakasema tuliambiwa bwana, lakini mbona hatuoni chochote? Ukweli ndio huo. Kwa hiyo tutaenda kwa awamu, dimension mbili nimesema. Moja, mafunzo ya amali tuta control. Tuta control. Shule zipi? Sasa hivi tunaangalia budget ili zile shule ambazo zilikuwa zinaitwa technical school tuanze nazo. Tumetembelea karakana, tumeangalia, tunaweza tukaanza nazo. Pengine za kilimo, Kilosa, Kibiti, Ruvu, tunaweza tukaanza nazo. Zisipokuwa kamili tunasema subiri. Tunawekeza lakini subirini. Bado hatutaogopa kwa kweli. Na naomba wote wajue hilo kwamba tukienda hivyo tutakuwa hatushushi hadhi ya mafunzo ya amali ambayo ni muhimu sana kwa vijana wetu. Tukisema twende tu ili kila mtu aone tunafanya kazi kubwa, tunaweza tukajikuta mahali watu wanazichukia mafunzo ya amali, wanaona ni ubabaishaji, ambacho sio kitu kizuri kwetu. Nimesema tutaenda kwa awamu katika dimensions mbili. Nimeeleza dimension moja. Dimension nyingine, yeye mitaala mipya tunaanza kutekeleza vipi? Tumekubaliana mwakani tutaanza na elimu ya awali, mitaala mipya. Darasa la kwanza mitaala mipya. Darasa la pili mitaala ya zamani. Darasa la tatu mitaala mipya. La nne zamani, la tano zamani, la sita zamani, saba zamani. Na nitaeleza kwa nini. Narudia. Elimu ya awali mitaala mipya. Darasa la kwanza mitaala mipya. Darasa la pili mitaala ya zamani. La tatu mitaala mipya. La nne zamani. La tano zamani. La sita zamani. La saba zamani. Form 1 mwakani mitaala mipya itatumika tu kwenye zile shule zitakazokuwa zimeruhusiwa kufundisha mafunzo ya amali. Kwa nini? Kwa sababu mtaala mpya unasema mwanafunzi yote anaingia form 1 lazima afundishwe somo linaloitwa biashara, business studies, kwa amri na kwa lazima, upende usipende. Uandaliwe, unataka kuanzisha kampuni yako unafanyaje? Sio mambo magumu sana ya kiakademiki. Benki unaenda kuchukua mkopo, unapitia mlango upi? Unapigaje hesabu ujue kwamba hapa hii inaweza ikalipa? Unawekaje vitabu vyako vya mahesabu? Unataka kuwa mjasiriamali unaendaje? Ukimaliza form 4 hamna ajira, unaweza kusema mimi nafungua duka uanze, usipate hasara. Nataka kulima nyanya, uanze kupiga hesabu haraka haraka, hii nyanya kwa bei hii na hapa na hapa naweza ikalipa. Hailipi, achana na hiyo biashara kichaa. Ni somo la lazima. Sasa kwa nini hatuanzi mtaala mpya mwakani kwa form 1? Hatuna walimu wa kutosha wa biashara. Na kwenye mitaala mipya tunataka tusifanye masihara. Hakuna walimu wa kutosha wa biashara. Ila kwa sababu shule za mafunzo ya amali zitakuwa chache sana, walimu wa biashara tutawapata. Ndio maana tu tutaanza na zile shule zenye mafunzo ya amali, kwa sababu somo la biashara litaanza. Ukianza mtaala mpya unauanza kwa ujumla wake. Huwezi kuchukua hiki ukaacha hiki. No. Kwa mafunzo ya amali wakianza mwakani, tunaanza kwa ujumla wake. Mwaka unaofuata form 1 Wanaanza wote. Tutakuwa naamini inshallah Mwenyezi Mungu mwema, tutakuwa tumeshapata walimu wa biashara na tumewaandaa. Wanaweza wakafundisha masomo ya biashara. Watoto wetu watakuja kumaliza form 4 kidogo wana business mind au kama Wapemba bwana au vipi? Biashara kidogo, namna ya kufanya kutunza fedha na wazidi waende mbali zaidi, kwa sababu kwa kweli sisi wenyeji, sisi hasa huku ndani ya nchi, biashara unakuta mtu hata mtoto harithi anakuwa tajiri kweli kweli, lakini akiondoka mtoto hatuna ule utamaduni. Lakini mafunzo ya biashara atamwandaa mtoto, biashara ya babako endelea nayo. Ukuta mtu baba ni tajiri kweli, ana hardware kubwa sana anauza, anamwambia mwanangu anaomba ajira. Anakuambia naomba ajira ya mwanangu. Mimi ndugu zangu Wahindi, hebu angalia, utaona wanazunguka na ameandika rafiki yetu Tagutogola nadhani. Na ni kweli. Wewe una biashara kubwa na mtaji mkubwa, mwanao kama amesoma form 4 lazima tumuandae aendeleze biashara yako, apeleke juu zaidi, aunde ajira za ziada. Kwa hiyo form 1 mtaala mpya ni kwa zile shule za amali peke yake. Jumuiya ikiwa na shule ya amali inataka kuanza na hope mtachukua Vingunguti maybe mtataka kuanzisha kule, tutawaambia tafuteni mwalimu wa biashara. Vile vile na wale wa mafunzo ya amali. Najua kanisa linaangalia hivyo. Tumeongea na misikiti juzi, bahati mbaya sikuenda kukutana na wamiliki wa shule za Kiislamu, lakini tulituma kamishna hivyo, na ndio message yetu tunawaambia. Form 5 mwakani wanaanza na mitaala mipya wote. Na vyuo vya walimu wanaanza na mitaala mipya wote. Vyuo vikuu na hivyo vingine mitaala inaendelea kubadilishwa kama tunavyokwenda. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba elimu ya msingi ya miaka 6 na elimu ya lazima miaka 10 haianzi mwakani, haianzi mwaka kesho kutwa. Itaanza hivi. Yule mtoto aliye darasa la 3 mwakani anaanza na mtaala mpya. Atafundishwa, atafundishwa, ata catch up na kile ambacho hakuchukua nyuma huku, na atatengenezwa, ataenda mbele. Wa form 2 wa darasa la pili tunaacha kwa sababu tunahitaji vitabu vya kutosha. Ndio maana tumeruka. Akimaliza akiingia darasa la 3, wa darasa la kwanza ameingia la pili. Kwa hiyo itakuwa elimu ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, na la nne wakati huo watakuwa kwenye mitaala mipya. Na wakati huo tunachapisha vitabu na walimu wanafanywa training na retraining nchi nzima, hata sasa hivi tunavyozungumza. Shule binafsi na shule za umma tunafanyia, tunawaandaa. Kwa hiyo wala pili akiingia la tatu ataingia kwenye mtaala mpya, lakini tutaangalia nyuma, ataingia kagharama kidogo, kakubeba ya nyuma ambayo hakuyabeba, alafu atakwenda mbele. Sasa aliye la tatu mwakani akiingia la nne, akiingia la tano, akiingia la sita, amemaliza shule ya msingi. That will be 2027. 2027. Hapo ndiyo darasa la sita litakamilisha elimu ya msingi. Na 2027 wale wanakuwa darasa la saba mwaka huo na waliokuwa darasa la sita watakuwa wanamaliza elimu ya msingi kwa pamoja. Tutakuwa na kitu kinachoitwa double cohort. Tutajipanga barabara, tuwavute wote. Ishatokea Tanzania, si mara ya kwanza kuwa na double cohort miaka 60 wakati tunafanya mabadiliko makubwa ya elimu. Alafu tutakwenda nao sasa. Wakati huo sasa ndio elimu ya lazima itakuwa miaka 10. Tumeelewana jamani?